Na wauguzi wanaoendelea na mgomo katika kaunti ya Machakos wamehimizwa kusitisha mgomo huo mara moja ili kuokoa maelfu ya wananchi wanaokosa huduma za afya muhimu. Akihutubia wananchi katika kanisa la Salvation Army eneo la Kithimani, naibu gavana wa Machakos Daktari Francis Mwangangi amemrai mwenyekiti wa chama cha wauguzi tawi la Machakos Michael Saka kulegeza msimamo na kukabiliana ama kukubali kuingia mezani ya mazungumzo. Mwangangi alisisitiza kuwa tayari serikali ya kaunti imekubali kutimiza baadhi ya maafikiano ya malipo na hivyo kuna haja ya pande zote kushirikiana ili kurejesha huduma za afya haraka iwezekanavyo. Aidha, naibu gavana huyo alikiri kuwa mgomo huo umeathiri pakubwa utoaji wa huduma katika hospitali na vituo vya afya, hali ambayo imewacha wananchi wengi katika hatari ya kupoteza maisha kutokana na kukosa huduma za haraka.
Since we came to power, hii maneno ya strikes haijakuwa, lakini tunaona saa hii imeanza. My humble request, upande wetu tuko na roho safi. We are coming to negotiate with clean hands. Na wao vile vile waangalie uchumi yetu, tutafanya maendeleo ama tutajilipa. So tuangalie hayo maneno, tukae chini tuzungumzie, ndio kaunti yetu isonge mbele. Hii kaunti yetu ya Machakos iko within metropolitan. It is next to the city. That means if our healthcare infrastructure is good, we can also benefit from clients who are coming from these urban setups. So hii maneno ya mingomo mingomo tuzungumze, ndio tukomeshe, tusonge mbele as a county.